Tukakuta kwamba serikali ilikuwa inatekeleza mradi huu, mradi wa chujio la kutibu na kusafisha maji la hapa Nyabehu, maji ambayo yanatoka ziwani, Ziwa Victoria. Na mwaka huu tarehe 7 mwezi wa pili 2022, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya ziara ya serikali Bunda, ambapo aliweka jiwe la msingi la mradi huu. Na leo tunapozungumza, kuanzia mwisho wa mwezi wa 4, tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2022, watu wa Bunda walianza kupata maji safi, maji safi na salama. Kwa kwetu sisi ni milestone. Kwetu wananchi wa Bunda na Watanzania ambao tunaishi Bunda ni mabadiliko makubwa mno, kwa sababu kihistoria tangu uhuru wa taifa la Tanganyika na hatimaye Tanzania, watu wa Bunda hawakuwahi kupata maji safi na salama. Leo wanakunywa maji kutoka ziwani yakiwa ni safi, kwa maana hayana chembe chembe yoyote ya tope, lakini ni salama kwa maana hata ukichota bombani ukayanywa ni maji salama. Kwa kwetu sisi ni hatua kubwa, kwa sababu inatuondolea usumbufu kwenye masuala ya matatizo ya kiafya, inatuondolea usumbufu kwa watoto ambao walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya maji, inatuondolea usumbufu madawa ambayo tulikuwa tunahangaika nayo hospitali kutibu watu magonjwa yanayotokana na maji, inatuondolea usumbufu kwa wakina mama ambao walikuwa wanahangaika na hadha za maji. Pampu ambayo mmeiona tulikuwa tunaitumia iko hapo kwenye kajengo kamoja, ilikuwa ni pampu ndogo. Leo hii tuna pampu kubwa sijui mara ngapi ya ile, na ziko sita ziko hapa ndani kama mlivyoona. Kwa kifupi ni kweli kwamba serikali imefanya kazi na thamani ya fedha imeonekana. Thamani ya fedha kwa maana ya value for money imeonekana. Nilikuwa namuuliza mtu wangu, ofisa wangu TAKUKURU wa wilaya kuhusu mradi kabla hatujaja huko. Na ndo akaniambia twende tukiwa tuko kifua mbele, kwa sababu mradi huu tumekuwa tukikagua tangu mwanzo mpaka mwisho. Sisi kama watu wa vyombo tumeridhika kwamba kazi iliyofanyika Nyabehu na thamani ya fedha ya mradi imeonekana. Kwa hiyo ukiongea na watu wa wananchi wa Bunda watakwambia maji wanayokunywa ni tofauti na yaliyokuwepo. Ukiongea na watu wa Bunda kuhusu distribution kwa maana upatikanaji wa maji, watakwambia upatikanaji wa maji ni mkubwa sana kuliko kwa awali. Lakini vile vile hata mtandao wa maji unazidi kuongezeka kwa sababu tuna uhakika wa mitambo ambao ukiwasha huna haja ya kuzima, labda maji hayo yamejaa mjini. Kwa hiyo kwa kweli ni mabadiliko makubwa sana sana, na tunaishukuru sana serikali, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Waziri wa Maji rafiki yetu Jumaa Aweso kwa usimamizi mzuri ambao ameufanya hapa. Lakini vile tunawapongeza sana management ya mamlaka ya maji ya Bunda kwa maana ya BUWASA, kwa sababu wao ndio wanasimamia mradi na wao ndio askari wetu wa miguu kwenye swala zima la maji kwenye wilaya ya Bunda. Na mpaka sasa hivi kwa kweli kumuuliza mwananchi yote atakwambia kazi inaendelea. Ni muhimu kutunza sio tu vyanzo vya maji, lakini hata miundombinu ya maji. Tunaanza kwenye chanzo huku, na ndio maana kwa tunaongea na mkurugenzi wa mamlaka hapa kuhakikisha kwamba hata zile shughuli za kibinadamu ambao pengine zinataka kusogelea chanzo kwa upande wa ziwa hapa tuzihakikishe tumezisimamisha. Lakini pili, sasa rai kwa wananchi wa Bunda, sisi kazi yetu ni kulinda miundombinu ya maji. Fedha nyingi zimewekwa za serikali hapa, fedha nyingi za mlipa kodi Mtanzania, zaidi ya shilingi bilioni 10.6, yaani milioni 10,600. Sasa hizo ni fedha nyingi sana ambazo ukisema tuzipange barabarani hapo, sijui unaweza ukaenda mpaka hapo ukarudi. Fedha hizi ni fedha za Mtanzania ambazo serikali imezikusanya na ikaona zilete hapa ili imboreshe Mtanzania wa Bunda aweze kumpatia maji. Tulinde vyanzo, tulinde miundombinu ya maji, kwa sababu ili tuweze kufanya tatizo la maji Bunda kuwa historia. Mimi niliwahi kuwa mbunge huko nyuma kwa awamu mbili. Na nimefanya kazi na wabunge kadhaa ambao walikuwa ni wabunge wa Bunda mjini. Fanya kazi na Mzee Wasira, fanya kazi na Esther Bulaya, na sasa hivi nimekuja kuwa mkuu wa wilaya hapa. Nafanya kazi na mbunge mwingine. Miaka yao yote ndani ya bunge nilikuwa nasikia wanaongea habari ya maji, habari ya maji, habari ya chujio la maji, habari ya chujio la maji. Kwa hiyo ni historia muda mrefu ambayo ilikuwa inawasumbua. Lakini hatimaye kila tatizo ambalo mimi nilisikia tangu enzi za kina Mzee Wasira na kina Esther Bulaya bungeni wakiwa wabunge wa Bunda mjini, mimi nikiwa mbunge mwenzao ndani ya bunge na wakati mwingine nilikuwa napigia makofi. Sasa hivi nimekuja hapa, hakuna kinachosema tena bungeni. Hutaka usikie tena bungeni inaongelewa habari ya maji ya Nyabehu, kwa sababu serikali imefanya na imetekeleza na watu wanakunywa maji, mradi umekamilika.